Umehudumu katika miaka yake 10 kama waziri mkuu, kwa maana kwamba unakuwa na usaidizi wa karibu na mtu ambaye ana dhamana ya urais wa nchi. Pamoja na kwamba wanasiasa ni ndoto zenu kushika nyadhifa mbalimbali katika uongozi, ulitarajia kwamba ungeweza kuwa chaguo lake katika waziri mkuu wa Mkapa?
Hapana, hilo sikutegemea, kwa sababu wala sikutegemea kuwa waziri mkuu. Na ili kuthibitisha hilo, mwaka 95 huo baada ya uchaguzi aliniita, nakumbuka ilikuwa kama saa 8 Ikulu na siku hiyo saa 11 ndio bunge likiingia, ndio jina la waziri mkuu litatajwa ili lipigiwe kura. Kwa hiyo aliponiita Ikulu, nilikuwa nafikiri labda anataka kuniambia utakuwa waziri katika serikali yangu au kitu kama hicho. Lakini aliponiambia nimekuteua uwe waziri mkuu, kwa kweli kitu cha kwanza nilichofanya nilimwambia tu, Mheshimiwa Rais, naomba nafasi hiyo umpe mtu mwingine. Mimi sijawa na utayari wa kufanya hiyo kazi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi najisikia tu haijaja kwangu kama jambo ambalo naweza kulibeba. Akaniambia sasa nimeshakuteua, nimepeleka jina kwa spika, tusibishane hapa, ukajiandae. Kwa hiyo nilitoka pale kama nilikuwa karibu kama nimechanganyikiwa kidogo.
Kama umepigwa baridi hivi.
Kabisa. Nilipita ofisini, sekretari wanashangaa huyu mzee amekuaje? Nikatoka pale nikaenda nyumbani kwangu, muda umeshaisha. Mke wangu ananishangaa imekuaje, mbona uko hivi? Nikaambia nimetoka Ikulu, rais ameniambia ameniteua kuwa waziri mkuu. Na mke wangu naye huwezi kuamini, kitu cha kwanza alichosema akaniambia usikute umekubali. Tukagombana kidogo, nikamwambia mimi nilikataa, lakini yeye pia amekataa. Akasema hapana, wewe naona umekubali tu, kwani usikatae kabisa? Nikamwambia kweli nilijaribu kukataa, lakini naye rais amekataa, siwezi kubishana na rais wa nchi. Kwa hiyo sikuwa nimejiandaa kabisa kuwa waziri mkuu, lakini ikatua hapo. Nikafanya naye kazi miaka 5. Nilipomaliza hiyo miaka 5 nilimwaga vizuri, nikamwambia nakutakia uchaguzi mwema, najua utapita, lakini kama nilivyokuambia mimi naomba kipindi cha pili nisiendelee kuwa waziri mkuu kama utaamua, lakini naomba nisiendelee. Basi hakunijibu lolote. Tulipomaliza uchaguzi akaniita tena, akaniambia nimeamua uendelee, najua ulikuwa hutaki, lakini nimeamua uendelee. Nikamwambia hapana, mimi nilishakuaga, naomba uteue waziri mkuu mwingine. Akawa mkali, akawa amekasirika kidogo. Basi alivyokasirika vile nikamwambia basi Mheshimiwa Rais, kama una imani hivyo kiasi hicho kwangu basi nitaendelea, lakini.